Wengine waoa sio kwa sababu ataka kuoa, aoa kutokana na kero, dhiki na matatizo yanatokea pale nyumbani. Na kila mwanamke Mungu akijalia pale nyumbani pakiwa na neema ndio anajisahau. Kama mwanzo hakuna neema, akukata kucha, akuosha miguu, akutana nywele, akufunga vifungo nini, lakini kila neema ikija pale nyumbani ndio anajisahau. Yeye ana kazi yake kutwa ni kuongea na simu, kubaki kwenye TV kuangalia mikanda hii na hii, mara atakaende ziara gani. Ndivyo walivyo, wanajisahau wanawake. Na kumbe neema ile imekuja ndio pa kumshughulikia mumeo sasa na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neema imekuja na yani mambo safi, mmepata mfanyakazi, sasa mfanyakazi atafanya mambo mengine, mimi na mume wangu tu sasa. Hawana wanawake namna hii. Sasa angalieni mkitaka kuoa jamani, msikurupuke. Ukitaka raha utapata raha. Kule nyuma tumezungumza husnul ikhtiyar la suul ikhtiyar. Chagua vizuri, usichague vibaya. Kwa hiyo mapishi, kina dada lazima uweze kupika. Waume zenu, nimesema mada hii kwa nje ni wanaume, kwa ndani ni wanawake, wapate wote. Waume zenu watembea huko kwa watu, kwa marafiki zao. Leo kenda kwa rafiki yake kakuta rafiki yake kapikiwa hiki na hiki na hiki, kesho kenda kafanyiwa hiki na hiki na hiki, lakini hapa kwake lilo kwa lilo hogo, kila siku lilo kwa lilo, jichuzi la mafuta tu, jichuzi la mpaka mume aotakipamba. Kwa hiyo mapishi ni muhimu. Wanaume wa roho bwana, wapenda mapochopocho, maanjumati. Mzee ampiga maanjumati mpaka miwani yaanguka ile. Maana akiangalia kwenye sinia hapa basi pana kidubwasha gani, hapa pana kidubwasha gani, wanaona jitu lala limevaa saruni lala cheka cheka ovyo. Ukiondoka asema binti Muhammad huyu. Mtu hamjaona mtu akacheka mpaka chooni watu wacheka. Au na raha. Asema mimi nimepata mtu. Mfanye mtu mpaka aone raha namna hiyo. Anafikiria kukufanyia jambo kabla wewe hujaomba akufanyie jambo, kutokana na raha unazompa. Maana kila anavyofanya, huu nitampa nini mpaka yani ile shukrani yangu aione. Mtu anakufikiria kabla wewe hujaomba kile kitu. Lakini watu wanaomba vitu mpaka inakuwa ugomvi, maana aona hata kimnunulia tabu gani. Kwa hiyo jiandae. Sifa hizi zinazotajwa kwa mwanamume kwamba amuoe mke wa hivyo, na wewe kwako unatakiwa uwe hivyo. Mpo kina dada?